Mmeyasikia Tanasha? Aya, Tanasha kaenda kukopa pesa kwenye Kausha Damu dola 26,000. Inasemekana. Nampigia Tanasha Donna. Ai, alafu yuko online.
Hey, for church, just leave it there. Hello?
Yes, Tanasha, mambo.
Salama. Naongea na nani? Sorry.
Mimi ni Mai wa Mai TV, Tanasha. Mr. Madola anakuandika kwamba unadaiwa mtandaoni, anasema amekukopesha dola.
Okay. Mr. Madula?
Yeah, Madola, not Madula, dola.
Mr. Madula ni nani?
Ah, the guy ambaye amejitokeza mtandaoni anasema anakudai dola 26,000.
Ai, sijaelewa. Mr. Madula ni nani? Mwenyewe sijui, hata sijui kuhusu nani unaongea.
Yeah, he is a man from Kibera.
A man from Kibera.
Yeah.
Hey, I have no idea who this person is. Mwenyewe hata sijui ni nani, kuhusu nani unaongea, Mr. Madula? What? This is, I don't know who this is.
He, pole sana. Sasa unamwambiaje? Manake ni kama vile anakuchafua,
Ananichafua aje? Anasema nini?
anasema anakudai pesa, eh? Umechukua loan kwake
Anidai pesa ya nini?
ulio
Mimi nimechukua loan kwake?
ukaenda kufanya BBL. This is crazy.
Ah. Hakuna kitu kama hicho. Hizo ni uongo, hizo ni uongo na ni uongo kabisa. Who is Mr. Madula? Hata sijui Mr. Madula ni nani.
Oh, pole sana, pole sana, pole.
Eh, hizi sio ukweli.
Lakini umesikia Zuchu amejifungua, eh?
Yes, nimesikia but wow.
A beautiful thing
Hii story iko wapi? Wanaiongelea wapi?
ya Zuchu.
No, ya Mr. Madula. Mr. Madula ni nani? I'm so shocked. What?
Samahani, nasema umesikia habari ya Zuchu jamani,
Yes, nimesikia.
umefurahi eh?
Yeah, nimefurahi sana. Nimefurahi sana for sure. Okay.
Say something. Oh, wow. Hey. Ah. Hey. Hey, hey. Ninawapa kile munachokitaka. Hey. Si mnajuaga tuliambiwa kwamba Tanasha na Zuchu haziivi. Tanasha ameshindwa hata kuongea maneno matatu. Sema nimemgundua Tanasha ni mstaarabu, mtu mwenye roho safi sana. Mtazamaji wa Mai TV, nampigia Madola. Huyu ni raia wa Kenya. Inasemekana kazi yake kubwa ni kukopesha pesa, na moja kati ya watu aliowakopesha ni mzazi mwenzie na Diamond Platnumz, Tanasha Donna, mama yake na Tom Kaka.
Hello.
Yeah, hello my brother, za kwako?
I'm good.
Okay, nazungumza na Madola.
Unaongea na Madola.
Madola, pole. Mimi niko Tanzania.
Unasema ati wewe?
Mimi naitwa Mai wa Mai TV, nipo Tanzania. Kwanza nilikuwa natamani kufahamu mlikopeshana vipi, alafu twende kwenye ulipaji wa deni.
Unajua number one, I first don't know in what position or capacity you're asking me of somebody else's debts.
Okay, sasa ukiweka kitu hadharani, ina maana yoyote ambaye ana mapenzi mema anaweza akasapoti ikawa sorted, isn't it?
Mm-hmm.
Yeah, and this is what I mean.
Anyway, so what's the approach?
The approach is to pay that money.
Wewe uliona ni pesa ngapi? Umeniambia you checked on the
Nimeona, I'm sorry, nimeona hapa kwenye posti umesema ni
3.1 million Around 26,000 USD.
Dola 26,000.
Hiyo ni pesa ukisema you want to pay from Tanzania, utaniletea pesa na pick up.
Haki ya Mungu, dola 26,000.
Hmm? Wataka kuletea pesa na pick up, pesa ya Tanzania na lori.
I swear that is really. Mbona hela nyingi sana?
Hmm? Si pesa mingi. Ni mingi ukiwa Tanzania.
Eh. Eh, sasa we dola 26,000 ulimpaje na wewe?
Hmm? Sasa unaona hapo we started gossiping.
Madola, upo live, upo live kwenye Mambo kwa Ushahidi. Eh?
Hmm?
Hey, that is too much kaka. Sasa akakwambia anataka za nini? Sasa do you guys have a contract maybe or whatever?
How do you give a loan? Anyway, I think I have things to do and I'm having a campaign to attend to. Yeah, so
Mr. Madola. Hey, pole sana.
Have a good one.
Thank you. Asante. Ah, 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 ah. Zuchu amejifungua. Eh?
Yes, nimesikia but wow.
A beautiful
Hii story iko wapi? Wanaiongelea wapi?
Ya Zuchu.
No, ya Mr. Madula. Mr. Madula ni nani? I'm so shocked. What?
Samahani, umesikia habari ya Zuchu? Jamani,
Yes, nimesikia.
Umefurahi eh?
Yeah, nimefurahi sana. Nimefurahi sana for sure. Okay.